Kwa hiyo jambo la kwanza nitazungumza kiwango cha upungufu wa umeme ambacho tuna pata sasa hivi kama shirika na kushindwa kuhudumia wateja wetu, kwa maana ya kiasi gani. Alafu pili nitazungumza ni sababu gani zinaleta kiwango hicho cha upungufu wa umeme. Alafu tatu nitazungumza ni juhudi zipi zinafanyika kukiondoa hicho kiasi cha upungufu ili wateja wetu waweze kupata huduma yao kama ilivyokuwa hapo awali. Na nikitoa hizo juhudi nitajaribu pia kutoa maoteo ya kipindi gani basi jambo kama ni matengenezo nini itakamilika na tatizo kuisha kwa kipindi cha muda mfupi na kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo kwanza, kwa sababu kiasi cha mgao ambacho tunacho sasa hivi cha upungufu wa umeme, kwa siku tuna upungufu wa umeme wa takriban megawatt 300 mpaka 350. Sasa hapa ni vizuri kuelewa, tukisema upungufu wa umeme tuna maana gani? Katika uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, upungufu wa umeme sio sawa kila siku. Kwa maana Kiingereza ungesema sio constant, kwamba ukiwa na mitambo ya megawatt labda 100 basi ya megawatt 20 hazipo, upungufu ni megawatt 20. Hapana. Upungufu wa umeme unatokana na matumizi ya umeme. Na ndio maana tukisema upungufu ni kiasi gani tunasema range, yani kutoka megawatt 300 mpaka 350 au tunasema 250 mpaka 300. Kwa mfano, matumizi ya umeme kwenye nchi yetu katika miezi ya Disemba na Januari, kwa kuwa ni miezi ya joto kubwa, mahitaji ya umeme yanaongezeka sana. Kwa hiyo kama kuna matatizo, mapungufu nayo yataongezeka sana. Lakini mwezi wa Julai baridi baridi, mahitaji ya umeme yanakuwa chini. Saa nyingine hata kama kuna matatizo kunakuwa hakuna mapungufu, kwa sababu watu hawatumii sana, hawawashi air conditions kwa mfano, au hakuna matukio makubwa kama sasa hivi watu angalia TV sana kwa sababu ya mashindano yanaendelea na kadhalika. Kwa hiyo mapungufu tunayoyapata sasa kwa kipindi hichi ni kati ya megawati 300 mpaka megawati 350 kwa siku hiyo husika ambayo tupo. Hayo ndiyo mapungufu tunayoyapata. Kwa unakuta kukiwa na mapungufu ya megawati 350, ili mfumo uwe imara usianguke, kwa sababu mfumo wa umeme wa nchi ukiwa na mapungufu alafu usipochukua hatua za kuyashughulikia, mfumo utaanguka. Ndio unasikia grid imeanguka. Ili mfumo usipate hitilafu, inabidi maeneo mengine yasipate umeme, yanakosa umeme. Kwa hiyo kwa megawati 350 kwa maeneo kunakuwa na maeneo hayapati umeme. Sasa tunatoa ratiba ambayo ipo kwenye mitandao yetu, kwenye jumbe fupi, na kama hivi tukikutana nanyi tunashukuru mnatusaidia kusambaza, ambayo inaonyesha hayo maeneo ambayo umeme unapungua ni yapi kwa siku hiyo husika ambayo mapungufu yapo. Na ile ratiba kwa kiasi kikubwa tunaifuata. Ukiona ratiba ile haifuatwi, ni kwamba katikati ya mapungufu ya 350 linatokea jambo kubwa jingine, labda mapungufu yakaongezeka katikati ya siku ambayo inakuwa ni mara chache, ndio kunatokea na matatizo. Lakini kwa kiasi cha mapungufu ni 300 mpaka 350 na ratiba hizo tunatoa. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa kwanza nilitaka kuweka wazi. Ujumbe wa pili ni kwamba sasa, je, huu upungufu unasababishwa na nini?
Si ndivyo eh? Upungufu huu unasababishwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni ukame ambao mkubwa nchi yetu imeupitia na nchi nyingi zinazotuzunguka zimeupitia. Maji hakuna, na sisi tuna vituo vingi vinatumia maji kuzalisha umeme. Sasa maji yameshuka sana, na tutatoa press release ya maandishi tuwapatie pia ili takwimu ziwe vizuri, maana saa nyingine ukiongea unaweza kukosea takwimu, lakini takwimu ziwe vizuri. Kwa hapa nitatoa mifano tu. Mfano, katika kuzalisha umeme wetu katika nchi yetu ya Tanzania, mabwawa makubwa tunayoyategemea, yani kwamba ndio makubwa, ni mabwawa au vituo vya kufulia kutumia maji kama vitano. Cha kwanza kabisa ni kituo cha Kihansi. Kituo cha Kihansi hiki kina uwezo wa kuzalisha megawati 180 kikiwa kina maji yamejaa na mashine, yani maji yanaingia vizuri na mashine zote ziko nzima. Sasa hivi mashine zote nzima, lakini Kihansi kinazalisha megawati 17 kwa wastani, kwa sababu wengine unaongeza kidogo mpaka labda 30 unashuka, wastani ni hivyo, lakini megawati 30 ni juu kabisa. Na hapa mbele yenu kuna mkurugenzi wa uzalishaji umeme na mkurugenzi wa usafirishaji umeme. Hawa ndio wana timu za control mitambo. Ukiwa na kituo cha kuzalisha umeme cha maji, unakiruhusu kizalishe sana au kidogo kutokana na maji yanayoingia kwenye kile kituo, flow rate ya maji yanayoingia kwenye kile kituo. Sasa kwa Kihansi sasa hivi ule mtiririko wa maji unaoingia ule ni mdogo, ni cubic mita kama 17 hivi kwa megawati 17 ndio maji yanayotiririka yanaweza kuzalisha hivi. Sasa utaona megawati 180 ndio uwezo wa kituo, tumeshuka mpaka megawati 17. Kwa hapo tumepoteza megawati kama 153, 163 ziko nje. 163 ziko nje. Kituo kingine ambacho pia kimepata athari hii ya maji ni kituo cha Pangani, New Pangani Falls. Kituo cha Pangani kina uwezo wa kuzalisha megawati 68. Kwa sasa ripoti nilionayo kwa leo, kwa mfano sasa hivi tumekizima, hakitoi kabisa kwa sababu maji hakuna. Kidogo yanayoingia tunayajaza jaza ili tukiwashe usiku, kwa sababu usiku matumizi yanafanya nini? Yanapanda pale kwenye peak pale ya saa 12, 1, 2, 3 pale yanapanda. Kwa hapo nako tumepoteza almost megawatt 68. Kwa kila kituo cha maji ukija Mtera, Mtera ni bwawa kubwa, ila maji yanayoingia ni madogo. Mtera ni kituo chenye uwezo wa megawatt 80. Sasa hivi tumeanza kushuka, tuko megawatt 75. Kwa kuwa bwawa kubwa chenyewe bado kina maji ya zamani yaliyojaa, kwa hiyo kinaendelea. Lakini kama mliona juzi, zaidi ya siku 100 maji hajaingia ya kutosha, kwa hiyo nayo kimeanza kushuka. Kwa hiyo hizi takwimu tutawapatia kituo kwa kituo, maji yamepungua kiasi gani na athari yake ya kuzalisha umeme, si ndivyo eh? Na siku nyingine wakati wa mwendelezo huu kama mvua hazijanyesha. Kwa la kwanza kubwa ni hilo la ukame, na kwenye taarifa yetu ya press, ili taarifa zitoke vizuri, tutaeleza kituo kwa kituo upungufu wa maji wa uzalishaji, kwa sababu sio siri, ni wateja wanatakiwa kujua ili waweze kufahamu. Sababu ya pili ambayo inasababisha kuwa na upungufu ni matengenezo ya mitambo. Unajua hii mitambo ya kuzalisha umeme hii ina matengenezo, Lazima yafanyike kama gari, na matengenezo yake yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna matengenezo kinga, alafu kuna major overhaul. Yani kama gari engine ukiwa na lori ile unafanya service, lakini baada ya kilomita fulani lazima utoe engine nzima uifanyie overhaul. Sasa kwenye uzalishaji wa umeme na mitambo yake kuna masaa, yani unaambiwa huu mtambo baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo kinga, baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo makubwa. Major overhaul ni matengenezo makubwa, si ndivyo eh? Sasa yale masaa yakifika ni lazima ufanye hayo matengenezo. Kwa sasa tuna vituo ambavyo viko kwenye matengenezo makubwa na viko kwenye vingine kwenye matengenezo kinga. Kwa mfano kituo cha Hale baadhi ya mashine ziko kwenye matengenezo makubwa. Kwa mfano kituo cha Ubungo 3 ambacho ni cha gesi kiko kwenye matengenezo kinga. Kwa mfano kituo cha Kidatu kuna mashine moja iko nje kwa matengenezo kinga. Sasa kukiwa na matengenezo ni kwamba zile megawatt huzipati. Na katika vituo hivi, kwa mfano vituo vya maji vinavumilia sana. Sisi tuna vituo vya maji kama Mtera, Kidatu, Kihansi ambavyo kutokana na uwezo wetu wa kuzalisha umeme kuwa wa chini vilihitajika kufanyika matengenezo makubwa mwaka 2018, lakini tunavibembeleza kwa sababu ukikitoa hakuna pengine. Kwa hiyo unasubiri una balance mpaka unapata nafasi unakifanya hivyo. Kwa hiyo matengenezo, kikiwa kwenye matengenezo huwezi kupata umeme kwa ajili ya wateja. Na kwenye press yetu tutawaeleza kituo kwa kituo ambacho kipo kwenye matengenezo kinga au matengenezo makubwa. Sisi tumefahamiana eh? Sasa pia kuna lile swali jingine, mtu anasema kwamba mlisema mna install capacity ya megawatt 1700 lakini mbona sasa umeme haupo? Ni sawa sawa, naweza kusema nina magari matatu kwenye familia yetu, lakini mbona leo napanda basi? Kwa sababu moja limeenda service, jingine limeenda shamba, jingine limegongwa. Haitobadilisha kwamba magari kweli nayo matatu, lakini linaloweza kutumika sasa hivi ni moja ambalo liko shamba. Mimi ndio maana nimepanda basi. Umeshanifahamu? Kwa hiyo ipo hiyo, wateja wanauliza kwamba jamani, mlisema juzi mna megawati 1700, sasa mbona ziko wapi? Ni kweli ziko zile zile 1700 hazijabadilika, ila nyingine mitambo kwa matengenezo kinga, kwa matengenezo makubwa, mitambo mingine mizima kabisa kama Kihansi, lakini haitoi umeme wa kutosha kwa sababu hakuna maji. Kwa hiyo tutatoa kwenye presi yetu kuwapa mtambo kwa mtambo wa kuonyesha kwamba mitambo iliyo kwenye matengenezo kinga ipi na matengenezo makubwa ipi, ili tuweze kutoa taarifa vizuri. Sasa tunafanya nini? Ukiwa na matatizo kama haya, kazi ya kwanza ni kuwaeleza wateja wako ukweli wa matatizo hayo. Na hiyo kazi ndio hii tumeianza. Jana walikuwepo wenzangu Mwalimu Nyerere wameanza na sisi tumeanza, na kama nilivyosema tutafanya wiki hadi wiki, tutakuwa kwenye clubhouse na kadhalika. Lakini pili ni kueleza juhudi zinazofanyika kupunguza kadhia hii. Kwa sasa hivi juhudi zinazofanyika ni nyingi, lakini nitazitoa kwa uchache za muda mfupi, alafu nitazizungumza kwa uchache za muda mrefu. Kwa juhudi za muda mfupi sasa hivi ni kuelekeza nguvu zetu kwenye vituo vya gesi na kuharakisha matengenezo kinga yanayofanyika kwenye vituo hivyo Na matengenezo ya marekebisho yanayofanyika kwenye vituo hivyo ili tuweze kupunguza upungufu wa umeme. Kituo cha kwanza ambacho tunakishughulikia kwa nguvu zote ni kituo cha Ubungo namba 3, ambako kwenye kituo cha Ubungo namba 3 kuna mashine ziko kwenye matengenezo kinga za megawatt kama 40 na mashine ya megawatt nyingine 40 iko kwenye matengenezo ya marekebisho. Mashine moja ya megawatt 40 ambayo kwenye marekebisho tunategemea iweze kupatikana kati ya leo na kesho ili kurudisha megawatt 40 kwenye mfumo. Matengenezo ya megawati 20 nyingine ya matengenezo kinga inategemea kukamilika mwisho wa mwezi huu ili kurudisha megawati 20 kwenye mfumo, kwa hiyo zitakuwa 60 hizo. Na ikifika mwezi Disemba wiki ya kwanza hadi ya pili kupata megawati 20 ya mwisho ya kituo hicho na kufanya megawati 80 zote kurudi kwenye mfumo. Zikirudi hizo utayapunguza yale mahitaji yako kutoka pale 300 mpaka 350 kurudi chini, na sehemu zinazokosa umeme zitazidi kupungua. Juhudi ya pili, kituo chetu cha Kidatu kina mashine ya megawati 50 ambayo haifanyi kazi, iko kwenye matengenezo ya marekebisho, na yenyewe tunaongeza juhudi na tunatarajia ifikapo wiki ijayo inaweza ikawa imerudi kwenye mfumo kurudisha megawati 50 katika uzalishaji. Kwa hiyo hiyo itafikisha megawati kama 130 kuingia kwenye uzalishaji kwa kipindi cha muda mfupi. Ya tatu ni kama mnakumbuka, tumekuwa tunasema kwamba kuna kituo cha upanuzi wa Kinyerezi 1. Hicho kituo tunategemea mpaka mwisho wa mwezi huu kituo chote kitaweza kuwa kimeingia kwenye mfumo. Sasa hivi wako katika testi za kituo hicho, na tunategemea kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu tutaweza kupata megawati zote 90 zitaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ukichukua ile 130 ukajumlisha 90 utapata 220 zitakuwa zimeingia kwenye mfumo. Sasa hizo ni juhudi za kipindi cha kifupi, na kipindi cha kifupi hapa nazungumza kuanzia leo mpaka katikati ya mwezi Disemba. Kidatu 50, Ubungo 3 80, upanuzi wa Kinyerezi 1 90. Hizo ndio juhudi za muda mfupi ambazo tukipata 50 tukaweka 80 itakuwa 130, ukiweka 90 utapata 220, utabakiwa na upungufu wa 70 mpaka 130 kutokana na siku ambayo itakuwa sehemu kubwa ya nchi yetu ina umeme kasoro sehemu chache. Hizo ndiyo juhudi za muda mfupi, lakini kama mnavyofahamu tuna juhudi za muda wa kati, ambao muda wa kati kama mtakumbuka, upanuzi wa Kinyerezi, kituo cha Kinyerezi namba 1, jumla kile kituo kina megawati 185. Kwa hiyo tunategemea kwamba Januari na Februari 90 nyingine zitaingia kwenye mfumo. Ilikuwa mwanzo tumetegemea kiweze kuanza Disemba, lakini Januari ndio kitaweza kuingia kwenye mfumo na kitaleta 90 nyingine. Kwa hiyo kwenye ile 130 tutabakiwa na 40 hivi ya upungufu. Hiyo ni muda wa kati. Lakini kuanzia sasa mpaka muda wa kati, kama mvua ikatokea zikanyesha za kutosha, Kihansi ikarudisha, basi tunaweza kupata afueni kabla hata ya kipindi hicho kuwa kimefika. Na kwa wiki hii tumeanza kuona dalili nzuri. Kwa mfano, Kule Morogoro mvua zimeanza kunyesha. Kwa hiyo zile tributaries, yani ile mito ya pembeni ya kule Kidatu, tumeanza kuona maji yakiwa yanaanza kuingia kidogo kidogo. Kwa hiyo hali ikiendelea hivi na maeneo ya Njombe na Iringa mvua zikanyesha, maana kule ndio kunakojaza Mtera na Kihansi, basi tutapata unafuu katika upungufu huu. Hatua za muda mrefu ambayo ni zaidi ya miezi 12 mpaka 18, matumaini yetu, nguvu zetu, nia yetu ni Mwalimu Nyerere bwawa likamilike. Likikamilika, adha hii itakuwa imekwisha. Na mtu anaweza kauliza, Mwalimu Nyerere pia si maji. Bwawa lile kwa sababu ni kubwa sana, kwa linaweza kuhodhi maji kwa muda mrefu kama vile Mtera. Na ndio maana unaona Mtera hainatusaidia, haijaathirika kama Kihansi, kwa sababu Kihansi kina chake ni kifupi, lakini Mtera ni kina kirefu. Kwa hiyo haya mabwawa pia vinasaidia kutofautisha uwezo wao wa kuhimili au kustahamili ukame kwa muda gani kabla hakijaanza kuathirika. Kwa hiyo haya ndiyo tuliyotaka kuwaambia.